Tatizo kubwa la wateja wamegawika sehemu mbili katika malalamiko haya. Kwanza, wateja wenyewe hatuna utaratibu wa kucheki au kuangalia fitting zetu kila baada ya muda. Pili, vifaa ambavyo tunavitumia vinatakiwa vifate utaratibu wa kiumeme. Kifaa ambacho kinakuwa na short circuit au tunasema una leakage kwenye kifaa hicho, hata kama kitakuwa kimezimwa, bado umeme utakuwa unakwenda ardhini, ambapo huku kifaa kitaonekana kimezimwa, lakini bado mita inaendelea kufanya kazi. Fittings ambazo hasa zile zino nyumba ambazo zinaishi zaidi ya familia moja, hili ni tatizo. Mafundi wetu wengi wanaotufanyia fitting hawajui nini wanachokifanya wakati mwingine, kwa sababu kwa mfano wa aina ya mita zetu hizi tulionazo, ikiwa una mita mbili lakini pointi ya neutral ikatumika moja, hizo nilo ni tatizo, kwa sababu mita hizi zimetengenezwa kiasi cha kwamba zikiwa kuna aina tu ya umeme unaopita kwenye either neutral, haitokubali, ni lazima mita itaonesha kwa hili ni negative, ambapo umeme unatumika. Sasa hili ni moja katika fanikio la shirika katika kupunguza upotevu, kwa sababu kuna maeneo yalikuwa yanapotea umeme ambapo sisi hatuelewi, lakini sasa hivi tutakapomfungia tu mteja umeme, mita inatuambia kwa hapa kuna tatizo. Sasa pale nilipokuwa kwa tatizo, ndo mteja anakuja analalamika. Sasa asipolalamika na akayaleta kwetu matatizo hayo, huwa tunakwenda kumrekebishia. Tunamrekebishia kwa nini? Moja, kuiangalia mita yetu kweli iko sawa? Je, hilo tatizo linasababishwa na nini? Sasa kama liko chini ya shirika, okay, tunarekebisha. Lakini kama liko kwenye upande wake mteja, ina maana tunampa maelekezo vipi vya kufanya ili lile tatizo liondoke. Na uzuri wa mita zetu ambazo tunazifunga sasa hivi, kila kitu kinaonekana. Kwa hiyo mteja analalamika, ataoneshwa tatizo lako ni hili na solution yake ni hii. Hilo moja. Mbili, shirika la umeme lina mwisho wake katika kutoa huduma. Mwisho wake inamaanisha nini? Inipotoka mita ina umeme unaoingia kutoka nje huko kwenye line kubwa ni shirika mpaka kwenye cutout au circuit breaker. Kuanzia hapo nyaya ambazo zinaingia ndani ya nyumba hizi ni jukumu la mwenye nyumba. Sasa sisi tunapokwenda kwenye nyumba ambayo ya mteja na matatizo kubwa letu, tunafikia kwenye cutout yetu. Hapa ndo mwisho wetu. Mbele hapo ina maana mwenye nyumba arekebishe baada ya sisi kumwambia tatizo lako ni hili. Kwa hiyo malalamiko zaidi yanakuja huko. Mbili, kuna watu walikuwa wanaiba umeme. Kunaiba hivyo, wana maana ni njia moja ya kupunguza matumizi. Lakini sasa hivi baada ya kufanya hili tulilofanya, lile hawalipati. Kama mtu alikuwa anatumia unit 100, sasa hivi atatumia unit 200. Hapa ndio yanipokuja hili zogo la mita zinakwenda mbio. Zinakwenda mbio kwa sababu hiyo. Kweli mwanzo ulikuwa unatumia unit ngapi? Je, sasa hivi zimezidi kwa nini? Kilichofanywa nini? Sisi tumeondosha mita ya juu, tumeweka mita ya chini. Tatizo nini? Na mita ziko kwenye viwango vile vile. Ina maana hapa mara nyingi huwa tukaenda tukikuta tatizo ile, mtu huyu huwa tunamwambia kuna kitu ulikuwa unakifanya wewe ndio maana yako hivi. Na kama kuna tatizo la kweli tunaliona. Labda niseme mita zote ambazo tumewafungia watu sasa hivi za split, hasa wateja wa single phase, ni za aina moja zote, na hizo ndo zinoletewa, tunaambiwa yani kuna malalamiko ya kwa mita zinakwenda mbio. Lakini tunatoa wito Kwa mteja yoyote ambaye analalamika aje shirikani. Akishakuja sisi tutakwenda, kwa sababu wapo ambao wamekuja na matatizo yao na kweli tukakuta matatizo na tukaelimisha. Wapo ambao tushawaambia bwana, fitting yako fanya hichi hichi, hawana tena malalamiko. Lakini sasa hawa ndo malalamiko, aidha hawajaja au ndo kama tulivyosema kulikuwa kuna kitu kinafanyika ambacho ndo hicho shirika likaamua lifanye hivi tulivyofanya. Kwa na malalamiko kwa sasa hivi lazima yatakuja na tuko tayari kuyapokea, tutakwenda kurekebisha. Kwa kila linalotokea mtu asikae tu, aje, tutakwenda kumrekebishia. Na tunarudia tena, wapo wanaokuja. Sasa kwa nini hao wengine wasije? Waje. Kwa kawaida shirika linakuwa na mabadiliko, na hili nafikiri wananchi wengi watakuwa waliona kwa tuna aina tofauti tofauti za mita. Kwa mfano tulianzia na mita za cut. Mita za cut zilikuwa ni mita za shillings ambazo unalipa, unachouziwa ilikuwa ni pesa, sio unit. Baadaye zikaja mita aina nyingine. Kwa mfano tuna mita za Genus, tuna mita za zilizotengenezwa na Clue, tuna mita za Star, tofauti tofauti. Lakini hizi sasa zimekuja katika mfumo wa kuuziwa unit, huuziwi tena pesa kama zilivyokuwa za mwanzo. Pia kwa upande tuseme wateja wakubwa, tulikuwa tuna mita ambazo tunaziita ladies and gears, ambazo hizi sasa hivi pia tunazi phase out, tunaziondosha. Bila shaka wananchi wengi pia hili suala ambalo la kwa nini shirika linabadilisha mita kila baada ya muda, hili zaidi linatokana na teknolojia ambayo mita zimetengenezwa pamoja na kufikia lile lengo ambalo tumelizungumza katika vipindi vilivyopita kuwa kupunguza upotevu wa umeme. Tukija hili la teknolojia, tunaweza tukachukua mfano. Mwanzo wanaokumbuka tulikuwa tuna mita tunaziita za cut. Mita za cut zilikuwa ukenda kununua umeme unauziwa pesa. Ukishauziwa pesa ambayo umeinunulia, mita yenyewe ndio inabadilisha pesa kukupa unit. Tukaja na mita za mara pili ambazo hizi zilikuwa tunaziita Landis. Mita hizi zilikuwa zina tatizo kwa sasa hivi kuwa zinakata upande mmoja tu, kwa sababu mita ilivyotakiwa sasa hivi ikate sehemu mbili, yani iwe na double relay, lakini hizi zilikuwa na relay moja ambapo pati ya umeme tu au ule waya ambao una umeme unaoingiza umeme ndo inakata, lakini upande wa neutral unaorudisha ulikuwa bado unabakia. Kwa hiyo hapa shirika likaona kwa watu wengi wanafanya bypass kwa kuichukua sehemu ya umeme kuiingiza kwenye nyumba wakati mita haina umeme, na urahisi ambao unapatikana sasa kutoka kwenye point ya neutral, kwa maana wateja wengi tuliwakamata wanafanya mtindo huu. Kwa hiyo mita hizi pia zikaonekana kwa sasa hivi zishakuwa hazitufai. Tukaja na mita ambazo sasa hivi tunazitumia za Genus, tuna mita za Clue, tuna mita za Star. Hizi tuliziomba ziwe na double relay kiasi cha kwamba inipo katika neutral na phase ikatike. Sasa hizi inakuwa si rahisi kwa mtu kubypass kutoka kwenye mita, labda achukue nje kabla ya mita. Hata hivyo kukagundulika bado kuna watu huko nje wanachukua. Sasa tukataka mita au mita ambazo ziko sasa hivi hizi, utakapochukua umeme wakati mita ule waya upo kwenye mita, hata kama huku imekwisha umeme, itakuandikia tu, ambayo hizi tunasema inasoma forward and reverse. Kwa maana umeme utakapochukua mita itakusomea. Kuna labda nataka kusema kuna perception au imani za watu, na hasa katika ufungaji huu wa mita hizi za tukuza za split.
Ambapo kuna baadhi ya watu tunawafungia nje ya nyumba, aidha kwenye roof pole zao au kwenye nguzo. Sasa watu wengi wana imani kuwa mteja yote ambaye kafungiwa mita juu ya nguzo au kwenye roof pole, basi huyu mteja ni matata, lakini si kweli, kwa sababu tukichukulia mfano, tumefunga mita sehemu ya ziwani ya polisi, lakini kutokana na maeneo yalivyo majengo yao, zile imebidi tufunge juu ya nguzo. Kuna wateja ambao wanatumia underground au nyaya ambazo zinatoka kwenye nguzo mpaka ilipo nyumba yake. Sasa nyumba zile tunazifungia kwenye nguzo ili tu kwa kuepusha mteja asije akawa na, yani akaingiwa na tamaa ya kufanya uharibifu katika mita. Na hii tu kwa sababu kutoka kwenye nguzo mpaka kwenye nyumba ya mteja, hapa katikati sisi tunakuwa hatujui nini kimefanyika. Kwa hiyo zile tunakuwa tunaamua wenyewe kuwafungia kwenye nguzo. Kwa hiyo hili tuwatoe wasiwasi walofungiwa na sisi wananchi wa kawaida ambazo tunaziona hizi mita. Sasa hivi shirika tuna mpango huo wa kufungia watu wote, mita wote tutazifunga split, lakini pale shirika litakapokuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Ndo tunaanza kidogo kidogo. Tumeanza kama nilivyoelezea katika vipindi vilivyopita, tupo wapi, tunaelekea wapi, na hizi za mteja mmoja mmoja tutaendelea kuzifunga pale ambapo tutaona kuna haja ya kufanya hivyo. Uzuri wa mitaa za split uko katika sehemu mbili. Kwanza upande wa shirika, pili upande wa mteja mwenyewe. Tuanze wa upande wa mteja. Mteja anakuwa rahisi kuangalia matumizi yake wakati wowote. Kwa mfano, umeme umekwisha usiku, mita iko sehemu ya mbali, ndani kwake tu ataangalia kwa nini umeme umeisha. Kule kule ndani kwake atachukua remote yake, ataangalia, anajua nini kimetokea, aidha umeme umekwisha au kuna tatizo lolote. Umeme mdogo ataangalia pale pale, pengine mita imekata kutokana na umeme mdogo, ataweza kugundua pale pale, na mingine mengi ambayo kwenye remote ambayo kakabidhiwa mteja anaweza akayaona. Kwa upande wa shirika kubwa ambalo linaturahisishia sisi ni ukaguzi, kwa sababu kabla ya kufungia watu hizi mita za split, ukaguzi unakuwa mgumu sana. Nyumba zina mageti, nyumba nyingine hazina watu, nyumba nyingine wenyewe wamo lakini hawataki tu kwa makusudi wasikaguliwe. Kwa maana hii pia ni moja katika faida kubwa ya shirika ambayo product yake ni ile kupunguza upotevu, kwa sababu hii hatuna ulazima sisi tufungulie mlango, hatuna ulazima tugombane na mteja. Si kubwa tunafika kwenye mita yetu, tunaiuliza ina nini na nini na nini, iko sawa, iko sawa, haiko sawa, hapo ndo tutamtafuta mteja atupe maelezo. Ushauri kwa wananchi au kwa wateja wetu ambao tunawapa huduma ya umeme, kwanza tungeomba mashirikiano ambayo wametupa yaendelee zaidi, kwa sababu bila ya wao si hatutaweza kufanikisha kazi yetu. Kwa hiyo tunashukuru kwa hapo tuliposhirikiana, lakini tuongeze mashirikiano.